Naam, karibu sasa mtazamaji katika sehemu yetu ya Swala Nyeti ambapo leo tunapigia kurunzi uhifadhi wa mbuga na wanyamapori. Leo tumeuliza, je, umeridhika na jinsi maafisa wa KWS wametunza mbuga ya Nairobi na wanyama waliopo? Je, umeridhika na jinsi maafisa wa KWS wametunza mbuga ya Nairobi na wanyama waliopo? Naona kura zenu tayari zimeanza kuingia. Kufikia sasa kura 116 zimepigwa na asilimia 22 mnasema ndio wamejaribu, na asilimia 78 mnasema kwamba la, hawajawajibika. Je, kwa nini? Endelea kutuma jumbe zenu na tutazielekeza kwa mgeni wetu studioni leo aweze kutueleza mengi zaidi kuhusu hatua ambazo zinachukuliwa katika kuhifadhi mbuga ya Nairobi. Lakini je, unaelewa chochote kuhusu mbuga ya Nairobi? Labda tuanze kwa kuangazia mbuga ya Nairobi inapatikana wapi na ni wanyama aina gani ambao wanapatikana katika mbuga hiyo. Mbuga ya wanyama ya Nairobi ilifunguliwa rasmi mnamo mwaka 1946. Ilipoanzishwa, wafugaji kutoka jamii ya Wamasai waliondolewa kutoka kwenye mbuga hiyo. Mbuga ya Nairobi ndio ilikuwa ya kwanza kabisa kuanzishwa nchini Kenya na mbuga ambayo imekuwepo kwa miaka mingi zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mbuga ya Nairobi ambayo ni ya pekee ulimwenguni iliyoko katikati mwa jiji inapatikana takriban kilomita 7 kutoka jiji la Nairobi. Mandhari ya jiji kuu la Nairobi yanaonekana kutoka mbugani humu. Mbuga ya Nairobi ina ukubwa wa takriban kilomita 117.2 mraba ambayo ni sawa na ekari 28,963 za ardhi. Japo mbuga hii ni ya kihistoria, imetajwa kuwa ndogo zaidi ikilinganishwa na mbuga nyingine za wanyama barani Afrika. Mbuga hii ina ua la stima ambalo limekuwa likitumiwa kuwakinga wanyamapori dhidi ya kuingia jijini. Ikumbukwe kuwa japo mbuga hiyo imezingirwa na ua la stima, kuna sehemu ambayo haijazingirwa katika hifadhi ya Kitengela kaskazini mwa mbuga pamoja na maeneo tambarare ya Athi Kapiti. Eneo hilo liliachwa wazi ili kuwaruhusu wanyama kupita. Hata hivyo, kadri jiji linavyopanuka ndivyo mizozo kati ya binadamu na wanyama imekuwa ikiongezeka. Kurasa za historia zinaonyesha kuwa mizozo hii imekuwepo tangu idadi ya watu ilipoanza kuongezeka Nairobi mapema mwaka 1900. Wakazi walikuwa wakibeba bunduki na kuwaua wanyama wa kudai kuwa mali yao ilikuwa ikiharibiwa. Kutokana na wingi wa ardhi iliyokuwa imetengewa wanyama pia iligeuzwa kuwa, kutokana na wingi wa watu, ardhi ambayo ilikuwa imetengewa watu pia iligeuzwa kuwa makazi ya binadamu. Ili kupiga jeki uhifadhi wa mbuga hiyo, mwaka 1987 Rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi aliteketeza moto tani 12 za pembe ndani ya mbuga hiyo. Wanyama wanaopatikana ndani ya mbuga ya Nairobi ni nyati, twiga, simba, chui, nyani, punda milia, nyumbu, aina 400 za ndege miongoni mwa wanyama wengine. Na ndio mada ambayo tunajadili leo katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, ambapo leo mgeni wangu ni Michael Kipkeu ambaye ni afisa wa uhusiano mwema baina ya binadamu na wanyamapori. Karibu tena katika jukwaa la KTN.
Asante sana.
Niliyoyasema ni kweli kuhusu mbuga ya Nairobi?
Kweli umesema kweli mtupu.
Na hii mizozo imekuwepo kwa hiyo ndio historia ya mbuga ya Nairobi.
Hiyo ni historia kabisa. Yes.
Naam, labda tuanze kwa kuangazia ambayo yanazungumziwa sasa. Iwapo historia ndio hiyo, tumeona mandhari ya Nairobi yanaonekana kutoka mbugani humo na mizozo ambayo imekuwepo kati ya binadamu na wanyamapori. Labda tuanze kwa sasa, ni nini ambacho kimechangia katika simba kutoka katika mbuga hiyo, iwapo kuna ua la stima ambalo linazuia wanyamapori kupita kuingia jijini?
Ningependa kusema ya kwamba sio ati barabara imejengwa ama Standard Gauge Railway imejengwa. Zamani simba zilikuwa zikitoka nje, na management ya parks kama hii tunaita urbanized parks inapata changamoto nyingi sana. Tunapata watu wamezuia wanyama kwenda nje mahali wanaweza kwenda, mapito ya wanyama wa pori kwenda kutafuta malisho mahali pengine ama breeding grounds imekuwa shida kwa wanyama katika ndani ya mbuga hii yetu ya wanyama wa pori Nairobi Park. Now simba ishakuja, tumeangalia kwa nini simba zinatoka nje. Kwanza sana simba zinatoka nje wakifuata wanyama wa pori zingine. Zikinyesha wanaenda upande ya Kitengela, na tumewacha sehemu zingine hatujafunga ili kuallow migration, mapito ya wanyama kwenda mpaka Kitengela na kwenda mpaka Athi Kapiti Plain zile ngine ya zamani Ile conservation area ilikuwa nzuri sana, alafu sirudi baadaye baada ya mvua kuisha. Lakini wakati huu hii mapito ya wanyama kwenda huko chini, watu wamezuia, wamechenga nyumba, wamechenga rental houses. Sasa mapito ya wanyama wa pori imekuwa kidogo. So unaona sasa vile wanyama wanatafuta namna ya kutoka nje. Bas hiyo ndio challenge imetuletea kubwa sana. Ya pili, huenda ikawa hii development kwa mabarabara, upanuzi wa barabara, hii activities ya barabara ama nini, kwa sababu saa zingine ile barabara park yenyewe tumezingira na waya ya stima. Saa zingine hao wakifanya ujenzi huwa wanakatisha moto kwa hiyo waya. Wakikatisha moto, simba wanakuja wanajaribu, wanatest kama iko wazi, wanaruka juu, wanaenda nje. So hiyo ndio, lakini siwezi kusema ni hiyo ni kubwa sana. Huenda ikawa kuna sababu nyingine pia. Kuna sababu watu wanasema okay, hii population ya simba kwa Nairobi Park imeongezeka. Hatujapata conclusion kabisa kusema ni population imekuwa kubwa ama ime exceed carrying capacity ya park, ndio inahitaji, kama vile mnajua simba wanahitaji kuishi maisha ya territorial behavior. So ngine wanatafuta maisha mahali pa kwenda kuishi, wanapikana ndani ile ndume, na ukiona zile simba zimetoka nje sana ni ndume, na zile zimewawa kwa huko nje, huenda ikawa imechangia ile territorial fights na pia kuchangia kuhusu mambo ya corridor kukuja kufungwa itakuwa kazi kubwa sana.
Lakini tunapoangalia ni mambo ambayo huenda yamechangia katika simba kutoka mbugani na kuingia jijini, kwanza kabisa watu wangetaka kujua ilikuwaje, ilifikia wapi kwa hadi mbuga, maafisa wa mbuga wakakubali kwamba barabara, upanuzi wa barabara upite katikati ya mbuga, ilifikiaje? Na mnajua kwamba iwapo kuna mambo yanayoendelea wanyama watatatizika. Ilikuwaje kwamba mkaruhusu reli na upanuzi wa barabara ukatekelezwa katikati ya mbuga?
Tulifanya vile tunaweza. Ukumbuke mbeleni railway ilikuwa inapita hiyo njia. Barabara ilikuja, railway ilikuwa inapita hapo zamani, na tulikuwa wakati tunaangalia development na conservation, yani kusawazisha mambo ya development and conservation, kuna namna tulisema hatukupatiana ndani ya park, na tulichukua hatua. Kuna ripoti ya NEMA kabla hawajaanzisha hii kazi, tulikuwa na utafiti kamili ilifanywa, itakuwa na impact gani kwa wanyama na nini. So tulikuwa tukitarajia tu wanyama pengine kidogo tu watatoka nje hii wakati hii kidogo kuja pande ya tuseme the eastern side wakati wa construction, lakini sasa tunaona inatokea kila mahala, ni kama sasa inatafuta namna ya kwenda huko, sio barabara pekee imechangia. Huenda ikawa hiyo population imechangia, hii activities imechangia kidogo, kelele ndani imetoka nje, na ile nimesema territorial fights imechangia.
Lakini pia mambo huenda yakawa mabaya zaidi iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa, kwa sababu ujenzi unaendelea kwa sasa. Na umetueleza kwamba simba kwa mfano wamejitengea maeneo yao, wanajua ni maeneo yao. Iwapo maeneo yao ndio yale yanayoguzwa kupitia miradi hii, unaona kwamba hali huenda ikawa hata mbaya zaidi. Je, kuna hatua zozote ambazo mmepanga kuziweka ili kudhibiti hali, ili kuzuia mambo ambayo tunayashuhudia katika mbuga hiyo ya Nairobi?
Kwanza waya yetu tutaweka kamili, tunafanya pamoja na contractor stima kuhakikisha hiyo waya imekuwa permanent, hakuna wakati tunapoteza moto wakati wowote. So hiyo tumeelewana na contractor yule anajenga barabara aone ya kwamba stima wakati wowote iko kwa fence isitoke. Ile zingine ya pande ya Kitengela Tutaruhusu, kuna 16 kilomita tuliwacha kama migration corridor. Hata naye Wamasai pia hawataki hiyo ifungwe, kwa sababu saa zingine wanakuja, kuna mahali wanakuja kunywa maji ndani ya karibu na ndani at the edge of the park. So tumewacha hiyo migration corridor na tutaona kama ni population, kama population itakuwa imeongezeka na ilete shida, tutahamisha zingine kwa eneo zingine, kama kwa park zingine kama Tsavo tutapeleka. Lakini tukiona hiyo inakuwa last resort, lazima tufanye what we call management decision on what's happening.
Naam. Na wengi wanahofia kwamba huenda tumeweka maslahi ya kibinafsi mbele ya uhifadhi wa mbuga na wanyamapori. Kwa sababu iwapo utaweka kwenye mizani uone kwamba wanyamapori ambao wanaleta utalii nchini wanatatizika, na upande mwingine uangalie miradi ambayo inafanyika katika mbuga hiyo, unashindwa ni maslahi ya wanyamapori na uhifadhi ambayo yamewekwa chini ikilinganishwa na maslahi ya kibinafsi.
Nikisema pengine vile watu wanaangalia ni mambo ya barabara na hiyo standard gauge railway, hiyo ni eneo kidogo sana, na hatukuruhusu hiyo area ichukuliwe. Tutaruhusu wanyama hata standard gauge railway tumechenga ipite juu, ili area chini hapa iwe inapita, wanyama wanaweza kutumia sehemu zote za park. Hatujaruhusu kabisa reli itapita juu.
Naam.
Barabara tumefunga, tumeweka waya, hiyo barabara ipite tu at the edge of the park na iende hiyo.
Naam. Na labda kuambatana na hilo tu ni kuuliza swali ambalo watu walikuwa wakiuliza mtandaoni kwamba mambo yote haya tunayoyashuhudia sasa yanatekelezwa makusudi ili wanyama wale waonekane ni hatari, waondolewe pale ili ardhi hiyo inyakuliwe kwa miradi mingine ya kibinafsi, wawekezaji wa kibinafsi. Ni kweli?
Wacha nielezee wananchi ya kwamba park yote, national parks yote ile imekuwa gazetted, ni ngumu mtu kunyakua kulingana na ile sheria tumeweka. Kama kuna any area tunataka tu degazette, kuna sheria ngumu tumeweka mpaka ipitie parliament, mpaka ipitie wananchi, public participation. So hakuna mtu, hii park yetu hatutaruhusu ati watu wengine wakuje hii park imekuwa synonymous na Nairobi, na kweli tukipoteza hii kwa sababu ya development hiyo hatutaruhusu, lakini sheria ile tunaye ni ngumu kabisa.
Na utalii Utalii uko vipi katika mbuga ya Nairobi?
Oh, inaendelea vizuri sana.
Naam. Tunapata mapato labda kiasi gani kutokana na mbuga ya Nairobi?
Wacha niseme kwa wiki moja tunaweza kupata 3 million, na hiyo ni 3 million kwa park. Tuko na animal orphanage, tuko na safari walk. So tunaweza kupata kwa wiki moja kama milioni 6-7.
Naam, na labda fedha hizo zinatumiwa vipi? Kwa mipango gani?
Tuko na mandate yetu ya KWS ni kubwa, ni kubwa sana. Tuna conserve areas zingine parks. Tuko na parks only inaleta pesa tuseme kama 6, lakini parks zingine hakuna revenue generation. Tuko na national parks 27, so only 7 ile wanaleta nini? Wanaleta pesa ya kuweza kutumia kwa hiyo area na kufanya kazi, only 7. So hatuhitaji ile parks zingine, tunafanya conservation without looking at the money ama nini, hapana.
Na ni mbuga zipi hizo 7?
Nairobi, Amboseli, Nakuru, the Tsavos, the two Tsavos, I've said Lake Nakuru, Nairobi, and Aberdares.
Na hizo zingine mbona hazileti mapato? Mbona hazina mapato ambayo mnatarajia nyinyi?
Zingine tunataka sasa kujenga, tunaboresha, tunaweka barabara, tunaweka infrastructure, kuna development, tumeweka askari ya kutosha kuchunga wanyama huko, na wanyama wako kila mahali, sio kwa ndani ya park peke yake, hata kwa community.
Naam. Oh. Naam.
So mandate yetu haiwezi kutosha ile pesa tunaweza generate kwa park ama our parks inaweza kutosha KWS.
Umetueleza kuwa iwapo mtabaini ni kweli idadi ya simba ambao wako katika mbuga ya Nairobi wanaweza kuhamishwa na kupelekwa maeneo mengine. Hilo linawezekana vipi wapo wamezoea mazingira ya Nairobi kama haya? Inawezekana kwamba watahamishwa na kupelekwa maeneo mengine na bado wawe sawa?
Hakuna shida. Tukiona kama hiyo ni recommendation, tunataka tufanye utafiti na stakeholders yote. Kama ni recommendation, tutachukua kwa eneo, haitakuwa na shida.
Naam.
Eneo kubwa kama Tsavo, mahali sasa kuna wanyama wengi, haitakuwa na shida na huwezi kukaribia wananchi sana, so watakuwa wakijitegemea kutafuta sasa chakula.
Naam. Naam, na swali ambalo limewatatiza wengi, je, maafisa wa KWS wanaruhusiwa kuwaua wanyama?
Yes, tunaruhusiwa wakati kama iko hatari kwa mwenye anachunga kama askari.
Wakati gani?
Saa zingine wanyama wanaweza kuua, wanyama wameua watu wengi sana, ndovu. Kuna wakati tukiona mnyama ameua mtu na unaona hiyo ndovu bado itaweza kuua mtu mwingine, hata tunaweza kupiga risasi hiyo.
Na
Lakini wakati wa hatari kama tunaona maisha ya public iko mbaya, tunaweza kutekeleza hiyo.
ni sababu zipi ambazo ziliwafanya nyinyi kumuua Mohawk? Hilo ndio tayari mtandaoni watu wameanzisha hashtag haki kwa Mohawk. Ni kwa nini mlimuua Mohawk?
Mohawk, ili wakati tulipata habari imetoka nje, tulipata habari saa 2, na kama kawaida tunapatanga habari sana kuhusu simba, hata zingine inakuwa ni ya uongo. Lakini tulipopata habari ya Mohawk, tukaenda mpaka tukatuma askari kutoka Kajiado. Kajiado ilikuwa station ya karibu sana kuja kuangalia na kuconfirm kama kuna simba hiyo eneo la Kitengela mahali walisema. Kwa kweli walikuja askari ya timu ya kwanza walikuja na wakaconfirm simba iko. Nao wakachukua wakasecure hiyo area, wakapewa polisi, wakachukua magari wakazingira, wakaweka mnyama kando kabisa kukaa na wananchi wasikaribie. So magari zote zilikuwa zimezuiliwa simba, wakingojea sasa watu wa capture na watu wa capture unit wakuje wachukue simba ndani ya park.
Naam.
Ilikuja kuwa ni hatari, wananchi walikuja, wengine wachaona simba, wengine walikuwa wanataka kuona ni kitu gani itafanya. So population ya watu wale walikuja huko wakiwa na curiosity ya kuona, tamaa ya kuona simba tu peke yake ndio ilifanya crowd wakuja wengi. Walikuja na bodaboda, walikuja na magari zao. You can see hata kama mnaangalia ile magari zilikuwa hapo, zilikuwa mingi sana.
Maafisa wa KWS wana dawa ile ya kudunga wanyama walale.
Yes, tuko na dawa.
Na mbona wakati huo haikutumiwa badala ya kumpiga risasi Mohawk, dawa hiyo itumiwe imhamishe, labda mumhamishe kumpeleka mahala pengine?
Timu ile ilikuwa wa capture unit ndio wanaruhusiwa kutumia dawa, sio askari. Hii dawa inakuwa controlled na sheria hata kwa hapa Kenya na hata international, kwa sababu hiyo dawa ni hatari kabisa. Inaweza, huwezi kuruhusu mtu achakuwa trained kama veterinary officer. So ni dawa kabisa, ni tuna control kabisa.
Mbona basi hawakutumwa pale waende waidunge hiyo sindano ihamishwe kupelekwa mahala pengine badala ya kuipiga risasi pale pale mbele ya umma?
Wenyewe walienda, wale wa timu ya capture walikuwa na dawa, walikuwa na daktari mwenye anajua vile anaweza kupika hiyo simba, kupatia tranquilizers na kuleta ndani ya park. Lakini hawakufika mahali. Wakati walipopata tu habari, tukatuma hao kwenda huko, askari wakaconfirm ni simba, na hao wakaenda. Kufika Kitengela, wakati wana 3 kilometers away, wanakuta wananchi kumbe wametotoa simba kupika kelele nini, simba ikarukia mti ya pikipiki, simba ikatoka. So ndio wakati sasa askari wakaona sasa imekuwa hatari kwa maisha Wakatumia ile discretion force kumwondoa simba, ingeumiza ama ingeua watu.
Wewe binafsi uliridhika na jinsi hatua hiyo ilichukuliwa, jinsi aliuawa? Inasemekana kwamba alipigwa risasi 9, ni kweli?
Siwezi kusema ni tisa. Tisa kwanza, askari walipika juu. Nia ya askari yetu walikuwa waende wachunge mpaka capture team, daktari akuje achukue simba ndani ya park, na hiyo ilikuwa kazi ya kwanza ya askari yetu. Isipokuwa tu ilipotokea wananchi wamechokoza simba na wakipika kelele kelele na kuleta kupika onu ya gari na nini, mpaka simba ikatoka mahali walikuwa wamezuia na kurukia watu. Hiyo ndio wakati kama hawa wengine walikuwa 3 kilometers karibu wafikie hawa, na sasa wanakuta tu simba imewawa kwa sababu ya the crowd ilileta shida kidogo.
Na ilikuwa sawa kumuua mbele ya umma? Unajua hilo ndio jambo ambalo limewakera wengi.
Huenda ikawa namna
Ilikuwaje kwamba mna kama maafisa wa uhifadhi wa mbuga mnasema ni vibaya kuwaua wanyama ambao baadhi yao wako kwenye hatari ya kuangamia, lakini mnachukua bunduki mnakumuua mbele ya umma. Ni sawa kufanya hivyo?
ilikuwa bahati mbaya, lakini ukiangalia ile circumstances zile ilitokea, ilikuwa bahati mbaya. Hata shirika kwa jumla tunasema ilikuwa bahati mbaya.
Naam.
Huenda ikawa hatua alichukua ni ya ukweli, lakini vile ali execute hiyo idea, hatua huenda ikawa ni hiyo ndio imeleta shida kabisa.
Naam.
Lakini hatungependa kama sisi wenyewe we were trying, tulikuwa tunajaribu kabisa tulete hiyo simba ikuje ndani, na tungeomba wananchi wakiona simba, wakiona mnyama wa pori wakati wowote nje, tafadhali msiende kupiga kelele ama kwenda kurudia, muite sisi, mpige ripoti kwa any government officer, chief ama nani ama DC ama nani, any government, the nearest government officer, sisi tutakuja kuchukua hatua na watu wachie kazi, sio kazi yao tena pia.
Naam. Na mtazamaji, endelea kutuma maswali yako hapa studioni. Naona William Kaberia kutoka Malindi anauliza, kwani mlishindwa kumdunga huyu simba sindano kulala badala ya kumua? Ambapo leo tulikuwa tumeuliza, je, unadhani maafisa wa KWS wametunza hifadhi mbuga ya Nairobi na wanyama waliopo? Kufikia sasa kura zilizopigwa ni 118, ambapo ndio mmesema asilimia 22 mmesema ndio wamejaribu na asilimia 78 mnasema la, hawajawajibika. Mohamed Dida akiwa Diani Beach anasema KWS wamefeli kwa kazi yao, wanyama wana haki yao, huko Isinya wameua simba hadharani. KWS lazima wawajibike kwa kazi yao. Mwingine anasema la, hawana uraia kwa kweli, kama vile Kenya ni utalii na utalii ni wanyama kama vile simba. Huyu ni Andrew akiwa Eldoret. Sijaridhika na vile KWS imetunza mbuga ya Nairobi, mbona simba wanatoroka ndani wakiuawa? KWS ni lazima wawajibike, la sivyo tutawasahau simba katika taifa hili. Kuna mwingine anasema sikubaliani katu na wale wanaodai kuwa eti maafisa wa KWS na wale wa kutoka shirika la Human Wildlife Conflict wamefeli. Wao wamefanya kadri wawezalo. Ni busara kukisia kuwa ati kuna njama ya kunyakua pori hilo. Nyie watabiri wa uongo, mngetabiri kutoroka kwa simba. Zubeda, binadamu hakosi sababu. Huyo simba angeua mtu ingekuwa lawama. Simba ameuawa, lawama sasa wanatakaje? Huyu ni Bara kutoka Mombasa. Mwingine anasema Moses Kasisi anasema la hasha, iweje wanalinda wanyama huku wakimwangamiza Mohawk kwa risasi 9, wanawapa raia idhini ya kumuua Lemek. Je, unaona ilikuwa siku mbili ambapo Mohawk aliuawa, siku mbili zilizopita. Jana tunaona Lemek akauawa. Unadhani ni ile raia wameona kuwa simba anapovamia kinachohitajika ni kumuua? Nyinyi ndio mmetoa idhini kwa simba kuuawa, kwa kumuua Mohawk mbele ya watu?
Hapana, tulipopata bado tunafanya uchunguzi kuhusu Lemek. Lemek ndio aliuawa jana asubuhi, ni 2.5 years old, na investigation tunaendelea. Hata wale walikuwa wamefanya hiyo kazi wametoroka, na tulienda mpaka hapo na tuka confirm, tulienda na chief ya area wote, na tumeanzisha uchunguzi ya kutosha. So huenda ikawa tutapata yeye hivi karibuni. Hatukujua kama kuna Kama kuna ng'ombe ama nini, ni kitu gani ilifanya hiyo simba kuuawa.
Naam.
Hatukuona boma ya ng'ombe hapo karibu.
Kwa wewe binafsi unaona kuna mtu kutoka KWS ambaye anapaswa kuwajibikia mauaji ya simba yule?
KWS, which one?
Yule Mohawk.
Ile Mohawk.
Kwa sababu wengi wanasema sasa ni kana kwamba KWS imetuma ujumbe kule kwamba simba kama huyu akijitokeza anapaswa kuuawa. Na tunaona si simba wa kwanza, Lemek si simba wa kwanza ambaye tumeona ameuawa hasa kule jamii ya Wamasai, hasa mifugo wanapovamiwa. Je, kwa kuonyesha kwamba hadharani simba kama huyu anapaswa kuuawa, unapoona kuna mtu anapaswa kuwajibika kwa hali ambayo ilishuhudiwa kule Isinya?
Ningependa kusema ya kwamba kabla kusema ni nani anatakiwa kuwa KWS, kwanza hatuna ruhusa yetu sisi ni kuconserve.
Naam.
Nimesema ni hatua tu tulichukua, huenda ikawa hatungefanya hivyo vile ilifanyika, lakini ukiangalia vile wananchi walikuwa na kuja kuchokoza simba, na wananchi hawa ndio walianzisha uchokozi. So huenda ikawa askari alipotumia ile discretion kumuondoa hiyo simba, kwa sababu simba angeua watu wengine ama angeua watu wawili ama tatu hapo karibu tu. So pengine huenda ikawa namna, sio message tunaweza kutuma nje, sio ujumbe tunaweza kutuma ati KWS wanasema tunaua simba. Tunaua simba
Naam.
wakati kama imeleta hatari kwa binadamu.
Naam.
Kama imekuwa hatari kwa binadamu, imekuwa hatari kwa wananchi katika hiyo area, hiyo tunaweza kuondoa.
Naam, kama afisa anayehusika na uhusiano baina ya binadamu na wanyamapori, tunaona mizozo ni mingi ambayo inashuhudiwa hasa katika maeneo ya Kitengela, maeneo ambapo kuna mwanya ambao umewekwa kwa wanyamapori kutoka na kutembea. Lakini utangulia kwa kutueleza kwamba baadhi ya maeneo hayo sasa ni kana kwamba yamenyakuliwa, majenzi yako pale, watu wanaishi kule. Je, ni hatua zipi ambazo zinahitaji kuchukuliwa ili kuona kwamba wanyamapori wanapata nafasi yao kutembea na pia binadamu pia wanapata haki yao ya kupata makazi?
Kweli ni kuna mambo mengi sana yanachangia. KWS tuko na mandate yetu kuchunga boundary ya park. Ikipita boundary huko nje, hatuna namna isipokuwa tu kuongea na wananchi, kujaribu namna ya kulobi na wananchi kuwacha mapito ya wanyama.
Naam.
Hatuna control kwa chochote kinatendeka nje ya boundary ya park.
No, kwa hivyo
Ndio unaona sisi tuna engage communities. Tuko na mpango ya a structured way ya kuengage communities outside there. But the development outside the urban areas ndio inakuanga shida kabisa. The urbanized one huwezi kuinfluence so much.
Naam.
So it is coming up na tujui vile tutazuia. We are also tunaongea na serikali kama vile tumepewa namna waangalie kukaseti corridors ya wanyama.
Naam. Naam.
So tuko na mpango ya interministerial committee, tumeenda tumefanya survey ya corridors yote, hata hii ya Kitengela. Tumesema hii tunahitaji kwa wanyama wa pori, so tumepeleka report kwa serikali, tunangojea sasa ikiwa implemented. Tunajaribu vile tunaweza kupata hiyo corridor ama mapito ya wanyama iwe sawa.
Tupokee simu kutoka kwa Nick akiwa kaunti ya Kisumu. Hujambo?
Hello Sabeta.
Hujambo?
Mzuri sana kupata sambamba. Niambie hali.
Salama sana. Shukran sana kwa kuchagua kutizama jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi leo?
Mimi swali yangu kwa mkubwa KWS, swali yangu ni ile ya kwanza.
Naam.
Mimi raia nikiwa mnyama huwa mnanifunga maisha, urongo ama kweli?
Naam.
Sasa kama hao wenyewe wanapiga Mohawk mbele ya watu, sisi tukiona kweli live live, sisi raia tutafikiria aje? Hao jamaa wamefanya mbaya huku kuua mnyama, sisi mbele tukisikia tukiona tu live live kweli wanaua. Huyo jamaa sidanganya hata askari alifanya mistake. Hiyo haikuwa mistake, hiyo ilikuwa tu live, waliua tu kweli kweli, sidanganya ilikuwa mistake. Hiyo jamaa alikuwa na target ya kuua huo mnyama. Ni heri watuambie tu kweli.
Naam.
Kenya hii nyama pori inatuletea Kenya sifa. Sasa ikiwa maskari wanaua au wenyewe wanaua wanyama, sisi raia tutafanyaje?
Pia tutapata hapa advantage ya kuua hasa wanyama, kwa maana hata mimi sasa nikuwa wanyama hakuna mahali ambapo naweza nipeleka, kwa maana askari mwenyewe aliua kila mtu akimuona. Sasa hivi nimeona sasa hivi kwa Twitter sasa hivi #Mohawk. Wewe niambie, ni kitu imeonekana na dunia mzima. Kenya inaaminika kwa wanyama pori.
Naam.
Askari walifanya mbaya. KWS wakae chini wafikirie na style up, pia walifanya kitu mbaya sana. Asante.
Naam, shukrani sana. Ni kukiwa kaunti ya Kisumu amesema umemsikiza vizuri sana na umesikia ghadhabu ambazo zinatoka katika yale anayoyasema kwamba mmetuonyesha kwamba tunaweza kumuua simba.
Yeah. Nimemsikiza.
Hata nikimuua sasa hakuna mahali mtanipeleka kwa sababu afisa mwenyewe alimuua tukiangalia. Unaweza kusema nini kuhusu kauli hiyo?
Ningependa kuelezea hiyo vile nafikiria hiyo haitawezekana. Tumesema ni bahati mbaya vile tumeondoa Mohawk, sio ati kwa sababu tulikuwa tukitaka. Nia ya kutuma askari huko ya kwanza ni kuangalia mnyama kama ni simba ama ni mnyama gani, na pia sio wale askari walienda mbele. Ningependa kujulisha huyu rafiki yetu kutoka Kisumu, askari wale wanaenda ya kwanza sio askari ya wako na tranquilizers. Wale simba liuawa wakati imerukia wananchi, na wale timu walikuwa nyuma ya wako na daktari walikuwa karibu kufika hapo, so iliuawa kabla hiyo timu haijafika hapo.
Hawezi kutumwa pamoja maafisa wale askari watumwe pamoja na wale wenye ujuzi wa kudunga wanyama sindano. Hawezi kutumwa kama group moja waende wakatulize hali.
Huenda ikawa ni mnyama mwingine tofauti, pengine inahitaji dawa nyingine.
Naam.
Unaweza kucarry wrong drugs kama unaenda kwa hiyo mnyama. So inaenda, tunataka confirmation team. Kuna watu askari yetu wale walifanya hiyo kazi inaitwa Problem Animal Control Rangers. Hao ndio wa kwanza wanaenda kuangalia na kuconfirm ni mnyama gani na ako mahali gani, alafu wakisha confirm wanasema ni simba ama ni mnyama gani ama nini nini inahitajika nini. So hao wanapatiana ripoti kuche kwa KWS, na wakipata hiyo ripoti, capture unit ndio wanaenda straight away.
Naam. Na wanyama wanapovamia mtu, wanapomjeruhi au mifugo kuharibiwa, fidia inatolewa vipi? Ni nani anapaswa kupewa fidia na kwa kiwango gani?
Ningependa kuelezea wananchi ya kwamba shirika la KWS sisi ndio tuna facilitate compensation. Tuko na kulipa ridhaa. Ukiwa mtu kama umeumizwa na mnyama ama umewawa na mnyama, tuko na mambo ya predation kama sasa hii mambo ya Kitengela kwenda kuwa kondoo, ng'ombe na nini. Sasa sheria iko kwa New Wildlife Act. Tuko na sheria 2013, Wildlife Act 2013, compensation inatakiwa na wananchi wakipata kama wameumizwa, hakuna haja ya kuumiza mnyama, kwenda report hiyo incident kwa KWS, kwenda ujaza forms ya compensation. Na siku hizi tumepeleka kila kitu kwa county, so kuna team na kuna chairman ya conservation, county conservation and compensation committee which ako kwa hiyo county, na atajaza aangalie kila kitu iko sawa. So mtu asiende kulipisha kisasi kusema hata mimi nimewawa na simba, nimekwarusha na simba nikimbie. Hapana, tutalipa. Tunajua simba zetu ni chache kwa Kenya mzima, tuko number 3. So tunachunga vile namna tunaweza kupata hii population iwe juu kidogo kwa country na watu wasiue.
Na watu wanasema, wengi wanalalama kwamba huenda pale kudai fidia kutoka kwa KWS lakini hawapewi pesa zao, hawapewi ridhaa. Ni kweli kwamba watu hawalipwi pesa ambazo wanadai? Ni pesa ngapi kwanza mtu anafaa kulipwa unapouawa ama unapojeruhiwa? Familia yako, unapouawa familia yako inalipwa pesa ngapi? Unapojeruhiwa unalipwa pesa ngapi?
Ukiwawa na mnyama yeyote ya pori milioni 5. Ukisha ukiumizwa mbaya sana, ile tunaitanga permanent incapacitation, unalipwa milioni 3. Ile zingine inategemea vile assessment ya daktari Vile umekarushwa, kama umelipa nini, medical expenses, lakini isipite juu ya milioni 2.
Naam.
So pesa tu, serikali imepatiana na Wildlife Act imekuja hivi karibuni, ndio tunaanza sasa process.
Na iwapo mifugo wameuawa au mali yako mimea mashambani imeharibiwa, inakuwaje?
Yes, uende ureport kwa KWS, report to the nearest chief, na KWS watakuja hapo kuangalia, kuverify shamba yako ni kama ni wanyama gani wamekuja hiyo shamba, alafu utapewa forms ya compensation, kama ni ya crops, kama ni ya livestock, kama ni ya mtu binadamu.
Mm. Mm. Mm.
Uende upeleke hiyo forms, inapelekwa kwa county, kwa Kajiado kama ya Isinya, Kitengela hiya, tuko na chairman yao imekuwa kutoka hiyo county, naitwa Jackson Manto, na tuko na team wanaketi chini na kuassess na kuleta.
Mm.
Ningependa nielezee wananchi kwanza, hiyo pesa saa hii ndio tumelete kuoperationalize CWCC, na sasa hiyo kamati wameprocess claims.
Mm. Mm.
Ilikuwa mbeleni hatungeweza kuendelea bila hiyo kamati kuwa in place. Ndio wana kila county, kila county
Iko kila county. Mm. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba hawajakuwa wakilipwa pesa zao wataweza kulipwa sasa.
sasa wataweza kulipwa.
Naam, shukran sana. Ulitueleza kwamba tukiona simba au mnyama yoyote tusipige kelele, tusiwakaribie. Kuna nambari ya simu ambayo labda mtu anaweza kupiga ya dharura kupata usaidizi?
Saa hii siwezi kusema namba gani, lakini KWS kama watu wangeenda website yetu, kuna call center, tuko na call center, tuko na operation center
Mm. Mm. Mm.
huko kwa KWS utapata hizo call numbers, na ile ya muhimu sana ni kuita the nearest warden, na hawa watu wanajuana wote, wananchi waita hapo, kwa sababu kazi yote ni huko chini sasa, hata kwa compensation.
Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Naam. Naam, shukran sana Michael Kipkeu ambaye ni afisa wa uhusiano bora baina ya binadamu na wanyamapori. Shukran sana kwa kuja katika kipindi hiki na kujibu maswali ambayo raia wanauliza kule nje. Tutakualika wakati mwingine. Shukran sana. Shukran sana mtazamaji kwa kutizama, natumai kwamba umejifunza mawili matatu kuhusiana na hali ilivyo katika uhifadhi wa wanyamapori.
Asante.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi wakielekezwa na Joan, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo na kikosi kizima cha online mkisimamiwa na Sara, nasema shukran sana.